Mkuu wa wadau wa elimu wa mkoa wa Pwani kupokea taarifa juu ya utafiti maalum wa kuchunguza sababu zilizofanya wanafunzi wa mkoa huo kushindwa vibaya katika mitihani ya kumaliza darasa la saba na mitihani ya kidato cha nne mwaka jana ulianza kwa afisa elimu wa mkoa huo Wariambora Nkya kutoa taarifa ya kile walichokiona katika utafiti wao, ambapo tatizo kubwa linabainishwa kuwa ni ukosefu wa miundombinu ya kufundishia, uhaba wa madawati, msongamano mkubwa wa wanafunzi katika vyumba vya madarasa na kubwa zaidi ni utoro wa walimu katika vituo vyao vya kazi.
Utafiti huu umegundua kuwa walimu wengi hawafundishi vipindi vyao vyote na kwa ukamilifu. Hali hii imekuwa ikizorotesha zoezi la ufundishaji na ujifunzaji kwenye shule.
Naye katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Mitihani Tanzania, Joyce Ndalichako, amesema uchunguzi uliofanywa na baraza hilo kujua kiini cha udanganyifu katika mitihani ya kidato cha nne mwaka jana imebaini makubwa, ikiwemo tatizo la kuwepo kwa walimu ambao hawana sifa katika baadhi ya shule.
Sasa mojawapo ya sababu ambayo imejitokeza katika mikoa mingi ni kwamba wanafunzi wa kidato cha nne wanafundisha sekondari. Mwanafunzi aliyemaliza form 4 anaenda kufundisha sekondari, anafundisha physics na mathematics form 1 na form 2, wakati yeye alifaulu kwa kiwango cha division 4 pointi 31. Tuna tatizo la walimu, lakini sasa hata kama tuna tatizo la walimu, hivi kweli tumefika mahali mwanafunzi aliyemaliza kidato cha nne anakwenda kufundisha sekondari?
Taarifa hiyo ikamlazimisha mkuu wa mkoa wa Pwani Mwantumu Mahiza kuingilia kati, huku akiwanyoshea vidole wakurugenzi wa halmashauri kwa kutokuwajibika ipasavyo. Kwa upande wake, mkurugenzi msaidizi ukaguzi wa shule toka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Hidaya Mohamedi amekiri kuwa idara yake imebaini kuwa idadi kubwa ya wanafunzi wa shule za msingi katika mkoa wa Pwani hawajui kusoma wala kuandika. Kutoka Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Joseph Chiwale wa TBC.